Tafuta mtu ambaye anaweza kutengeneza rasta na mimi niwe kama Buba.
Sema sasa unaweza kukimbia wewe?
Eh, Buba Buba bwana aise. Yaani dakika 18 goli mbili.
Utaweza kukimbia?
Alafu usajili yani hajataka, yani ngoja, unajua kuna kitu kimoja. Kwanza hajataka kuzoea mazingira. Yaani amejifanya yeye Tanzania ni ya kwake. Inawezekana yule ukimuuliza unakuta anagonga Kinyakyusa. Ah, mimi nawaambieni.
Unataka kusema ni Mnyakyusa?
Ah, oya. Ah, yule mwamba anaweza kaa anagonga Kinyakyusa vizuri. Wewe oya, unajua tukizungumza Yanga leo imecheza na timu ambayo ni bora. Timu inayotoka Kariakoo, timu yoyote ukiona inapatikana Kariakoo ni timu nzuri.
Kumbe.
Yaani uiondoe tu Simba.
Ushasema timu inatoka Kariakoo.
Ndio maana nimekwambia. Yaani timu zinazotoka Kariakoo huwa zinakuwa nzuri. Ila Simba tu ndo anachafua nembo ya Kariakoo.
Okay.
Umenielewa? Anachafua nembo ya Kariakoo. Ndio maana sasa hivi sisi hatuna Kariakoo dabi. Hatuna. Tuna Mzizima dabi. Si umenielewa? Hatuna Kariakoo dabi. Wewe Kariakoo dabi unaipiga mtu mara sita na bado hawezi kujitetea. Yaani unageuza geuza unavyolitaka. Kama ni X, ile ni X factor.
Kwamba yule mnamudu mpaka mmeshaona Kawaida.
Mpaka basi. Sasa leo hii ni salamu. Buba ameonyesha tu kwamba hizi goli mbili alizozipiga kasema hivi, alikuwa anawaonyesha tu kwamba viwanja vya Tanzania kwenye mpira vinafaa au havifai. Unajua yule ni mchezaji mkubwa na ametoka kwenye timu kubwa na ametoka huko amekuja kuonyesha mpira na anakuja kufundisha watu mpira, umenielewa? Na that's why bado hapa sasa hivi anasema somo litaanza rasmi kuanzia kwenye dabi, yaani somo la ufungaji, somo la kuwa winga linaanza Machi 1. Pale ndo anafungua sasa somo la mpira kwa namna gani winga anatakiwa atimize majukumu yake, namna gani winga anatakiwa afunge, namna gani winga anatakiwa awe msumbufu kwa mabeki. Kuanzia Machi 1 ndo anaanza kuonyesha. Hii sasa hivi hataki, bado anafanya mazoezi, anazoeana na wenzie, anaanza kumjua Depu ni nani, anaanza kumjua Okelo ni nani, Prince Dube ni nani, Clement Mzize kipenzi cha Wahehe ni nani, umenielewa? Yaani sasa hivi bado anasoma wachezaji wa Yanga waweze kufahamiana. Hata wiki moja si unajua bado.
Kwa maana hiyo sasa ni wazi kwamba mnachochea kuni kuelekea tarehe 1 hiyo.
Wao kama wanaona wamekamilika waje, ila kama wanaona hawajakamilika wafanye tu kama walivyofanya msimu uliopita. Kutoroka sio dhambi. Mechi itapangwa siku nyingine, tutawafinua.
Na mmekimbiza mechi yenyewe, hamtaki kabisa bale.
Yaani ipo hivi, tumemheshimisha kwanza kumpeleka Guantanamo Bay, na nilishasema sababu ya kuwapeleka Guantanamo Bay ni hii. National Real amechezea wapi?
Guantanamo Bay.
Yes, kamili?
Guantanamo Bay.
AS FAR Rabat?
Guantanamo Bay.
Hizi ni timu ambazo ziko top 5, sio? Kwa nini yeye achezee nje ya nani? Ya Guantanamo Bay? Si yupo kwenye top 10? Si yupo kwenye top 10? Lazima tumpeleke Guantanamo Bay. Yaani sisi sasa hivi tumeamua timu zote zilizopo kwenye renki ya CAF top 10 tunazipeleka Guantanamo Bay. Pale ndo watueleze kipimo sahihi, wanastahili kuwepo 10 bora au hawastahili. Pale Guantanamo aliyeweza kujitetea Guantanamo Bay ni National Real peke yake, na wahakikishieni tena hapa, aliyeweza kujitetea Guantanamo Bay ni National Real peke yake. Tuletee timu yeyote. Kwanza hii Yanga msichukulie poa. Hii Yanga mimi nawaambieni kwa ubora tulionao na uwezo tulioonyesha leo dhidi ya Kosi
Cosmopolitan.
Amini kama kuna nafasi UEFA Yanga watupatie. Sasa unabisha.
Yanga
Leo Buba mpeleke timu ambayo
Yanga hii ambayo imeshindwa kwenda robo finali uipeleke UEFA Uchebe.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Aliyetamka hayo matusi tutamkamata kama muhaini wa mpira. Yanga lazima iheshimiwe. Umenielewa? Nane nane zinakuwaga ngapi?
16.
Nane nane zinakuwaga ngapi?
8 kwenye
Ukisema nane nane zinakuwa 2. Ikiwa 3
Kwa nini mnataka?
Vipi? Umenielewa? Ya kwanza sisi tumeenda fainali ya kombe la shirikisho tulikuwa na point 8. Tumekuja robo makundi, robo fainali tumecheza tukiwa na 8.
8, yes.
Tumekuja sasa hivi makundi tuna 8. Kwa hiyo unatuita nane nane wakati 8 ziko 3. Umenielewa?
Basi ita
Kwamba wanadai uwezo wenu wa kuzikusanya pointi umeishia hapo.
Sikiliza, ipo hivi. Ngoja niwaambieni. Unajua kuna kitu kimoja. Kupata alama 8 klabu bingwa sio kazi ya mtoto. Umenielewa? Kupata alama 8 klabu bingwa Lakini pia ndani yake angalia kundi la Yanga.
sio kazi ndogo.
Ngoja nikwambie. The first time sisi tunavuna alama 8 tulikuwepo na MC Alger. Unakumbuka? Yupo kwenye kundi letu. Yupo National Rally na yupo na mtu mwingine. Tunakuja the another one. Umenielewa? Tunakutana National Rally, JS Kabylie, AS FAR Rabat, tunakutana naye, unavuna alama 8. Wewe unafanya masiala. Na alama 8 nani aliyefanya sisi kwamba tupate alama National Rally? Yani niwaambie, tungemtoa National Rally kwenye kundi letu, tungemleta Stade Malien ambaye anaongoza kundi kwa Simba. Unadhani angechezea ngapi kwa Yanga? Nje ndani tungelamba 6. Yanga leo tungezungumza pointi 8. Leo Yanga tungekuwa tunazungumza robo finali. Mipango ya kwenda kucheza nusu finali, mipango ya kucheza finali. Umenielewa? Lakini mtu amepewa mwanangu niogeshe, unashindwa kwenda mjini. Yaani mechi tatu wewe leo hii Stade Malien wa kumfunga Simba kweli kweli, Simba dhaifu mwanangu. Umenielewa? Stade Malien nawaambieni angekutana na huyu tuliyecheza naye leo, angefungwa yule Stade Malien.
Hii timu imecheza nayo hapa
tuliocheza naye leo nawaambieni.
Uchebe.
Kwani dharau? Ni ukweli. Tuzungumze. Umenielewa? Stade Malien wanafika wamekuja kucheza na Simba, wamecheza kule kwao, hatujaona mshambuliaji. Ila cha ajabu wanaifunga Simba. Umenielewa? Leo unakuja kuniangalizia Esperance de Tunis. Goli 2 anachomoa. Kweli Mwarabu wa kwanza anakosa penalty. Ngoja kwanza. Mwarabu wa kwanza anakosa penalty. Alafu mechi dhidi ya Simba. Oya. Blaza, ngoja nikwambie. Jana KMC amecheza na Bandari Tanzania. Unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Bandari amepiga penalty zote, ameona lango. Alafu Mwarabu anakosa penalty. Hebu niambie, Bandari angekuwa kwenye lile kundi la Simba, Simba angetoboa?
Uchebe.
Kwani mimi nadanganya? Tuzungumze ukweli.
Uchebe, Uchebe.
Kwani nini sasa?
Hiyo timu ambayo unaizungumzia hivyo wanasema tarehe 1 mapema Anicet Oura dakika 28 ndani.
Oura leo unamsifu.
Sio mimi sasa.
Ngoja kwanza. Si Simba? Ndio maana mimi niliwaambia mashabiki wa Simba ukiwasikiliza the same mtu anayesikiliza msiba wa Nyakyusa, wa mama wanavolia. Yaani wa mama wa Kinyakyusa wakiwa wanalia msibani, ndio unaweza ukaona kama ndio Simba ambavyo wanasimuliana. Yaani leo mtu akikaa hivi kwenye kibanda umiza akawa anasikiliza stories za Simba anaweza kusema hii Simba si iko UEFA hii. Hii Simba Bongo inatafuta nini? Anaweza kuwa na maswali mengi. Sasa ipeleke kwenye pitch. Ipeleke kwenye pitch ndio unajiuliza ni Simba hii mliokuwa mnaizungumza. Leo bro unamzungumza Anicet Oura. Unampima na mchezaji gani? Anicet Oura unampima na mchezaji gani? Haya leo ngoja nikwambie. Leo una Anicet Oura una Buba. Nikwambie wewe unamchukua yupi?
Usimalize maneno. Tarehe 1 sio mbali. Tukutane New Amaan Zanzibar.